Leo nashare na wewe sababu 6 kwa nini unafeli katika maisha na unashindwa kufikia mafanikio na kukamilisha mengi. Coming up right after this. Karibu tena, mimi ni Zaidi Gomero, na kama ni mgeni hapa basi subscribe na bonyeza kengele pembeni kupata taarifa na upload video mpya. So moja kati ya ufunguo wa mafanikio ni kufeli. It may sound weird but huu ndio ukweli. Hauwezi kuzuia kufeli katika safari ya maisha yako. Na katika hili kuna sababu kadha wa kadha zinazopelekea mtu kufeli mara kwa mara. Na utakuwa utambue kwamba failure is part of success, but it depends on how you can handle it. Now, sababu ya kwanza ni you don't believe you can be successful, kuwa hauamini kuwa kama unaweza kufanikiwa. Moja katika sababu kubwa ya kushindwa kufanikisha mengi unayotaka katika maisha ni sababu hauamini kuwa una uwezo wa kufanikiwa, na sababu hii unashindwa kuweka nguvu na uwezo wako wote kwenye hicho ambacho unachokifanya. Will Smith anasema the first step is you to say that you can. Hatua ya kwanza kabisa ni wewe kusema kuwa unaweza, right? Jiamini ndani yako and take action for your goals and dreams to make it true and become successful, right? Na ili uweze kufanikisha malengo na ndoto zako, kwanza jiamini wewe mwenyewe, have faith na amini kuwa unaweza kufikia mafanikio, then fanya kazi kwa bidii and put your all effort, energy into what you are doing. Kama hauwezi kuamini kuwa unaweza kufanikisha malengo na ndoto zako, then guess what will happen? You will fail. Na kwa sababu hii unakuwa hauna uwezo wa kufanikisha mengi katika maisha. So ili uweze kufanikisha malengo na ndoto zako na kufikia mafanikio, amini kuwa unaweza kufanikiwa, amini kuwa unaweza kufanikisha kila ambalo unataka kufanikisha kwenye maisha yako, and fanya kazi kwa bidii, kuwa mvumilivu. There you go. Sababu ya pili ni to be addicted living soft life or comfort zone life, kuishi maisha ya kuridhika. Hii ni sababu nyingine kubwa watu kufeli katika maisha, kuridhika, kuishi maisha laini, kutotaka kubadilika kwa sababu mabadiliko yatakufanya kutokuwa comfortable, kufanya mambo ambayo umezoea kufanya. Unaposearch Google maana ya soft life ni a life of type filled by or filled with easy and comfort without requiring any hard work, sacrifice and unpleasantness. Baada ya kusoma sentensi hii, unafikiria watu wanaoishi maisha ya aina hii kweli wanaweza kufanikiwa? Ni ngumu, right? Kama hautokuwa tayari kufanya kazi kwa bidii, kubadilika kutoka kwenye hali hiyo ya kuridhika, kusacrifice starehe zako za muda mfupi, then hautoweza kufanikiwa kufanikisha malengo yako na ndoto zako ambazo ulizokuwa nazo. So step out from comfort zone and always remember, a dream does not become reality through magic. It takes sweat, determination and hard work. Sababu ya tatu ni refuse to change, kukataa kubadilika. Watu wengi wanakataa kubadilika kwa sababu mabadiliko yanaweza kuogopesha muda mwingine. Mabadiliko hufanya watu wajisikie kupoteza control ya yale wanayoyajua. Mambo yanapobadilika, hii inamaanisha kuwa mambo hayapo sawa kama zamani. Mabadiliko yanaweza kuwa magumu na uncomfortable, ila mabadiliko ni muhimu sana katika maendeleo yako na maisha yako, na kutotaka tena maisha ya kufeli mara kwa mara. Badilisha tabia zako, badilisha fikra zako kuwa chanya, badilisha fikra zako juu ya mafanikio kwa kutaka mafanikio ya haraka na kwa njia ambazo zisizo sahihi na kuishia kufeli. Ukikataa kubadilika, utaendelea kufanya unayoyafanya na kupata matokeo yale yale kama ulikuwa unayoyapata. Maendeleo yanakuja na mabadiliko. Kama hautobadilika, hautoendelea. Hauwezi kuwa vizuri kwa kuendelea kufanya yale ambayo ulikuwa unayofanya nyuma miaka yote kwenye malengo yako na ndoto zako. Kwa hiyo usiogope kubadilika, kwa sababu utofauti unaouona ambao unakuletea shida kidogo ni wa muda mchache tu. Sababu ya nne ni to have a limited perspective, kuwa na mtazamo mdogo. Unatakiwa kuelewa kuwa hauwezi ishi maisha mafanikio bila kubadilika, na mabadiliko yanakuja na mtazamo pia. Watu wanafeli katika maisha kwa sababu wamejizuia wao wenyewe na mitazamo yao kwa kufikiria wanajua vyote.
But hii sio kweli. Utakapojifunza mambo mapya kila siku, fikra zako zitatanuka na mtazamo wako pia juu ya mafanikio na mambo mengine. Mtazamo wako unadetermine vingapi unaweza kufanikisha katika maisha. Kama unataka kufanikisha mengi na kuishi maisha mazuri, lazima ukuze mtazamo wako juu ya mafanikio unayoyataka katika maisha yako. Successful people think big, dream big and imagine all great possibilities they can create. So elewa hili na kuza mtazamo wako. Sababu ya tano ni lack of persistence, kukosa uvumilivu na kukata tamaa kuendelea mbele. Ndiyo, watu wengi wanakosa uvumilivu linapokuja swala la kufanikisha malengo na ndoto zao. Kwanza wanaacha wanachofanya na kukata tamaa kwenye mipango yao. Wanapokutana na changamoto au mambo magumu, hawatafuti suluhisho la tatizo na badala yake wanakuwa na visingizio mbalimbali ambavyo vinaashiria kufeli kwao. Siku zote stick kwenye plani yako na malengo ulioweka na usikate tamaa, hata kama barabara ya kukufikisha kwenye mafanikio unayoyataka ikiwa ngumu kiasi gani, na kama usijifananishi na wengine. You know what they say? The grass isn't greener on the other side. The grass is greener where you water it. So put consistent effort in your plan, project, goal, business, whatever. Haijalishi ni biashara gani, ni lengo gani, ni ndoto gani unataka kupursue. You can make it big and turn it successful as long as haukati tamaa. Sababu ya sita ni you don't have a desire. You are not hungry enough of success. Kukosa hamu au njaa ya mafanikio. Sasa hili ni tatizo lingine kubwa, na sio suala la kukosa kipaji au uwezo, bali ni kukosa hamu au njaa ya mafanikio. Desire is what drives you every single day to reach your success. Unataka kufanikiwa, una matumaini na mafanikio, unataka kufanikisha malengo yako na ndoto zako, lakini sasa unapopitia kipindi kigumu, then unakata tamaa. Do you know why? Kwa sababu you don't have a desire because you are not hungry enough of success. Kama upo serious kufanikisha malengo yako, ndoto zako na kupata mafanikio, lazima uwe na njaa ya mafanikio kwa kufanya chochote kile ili kufanikiwa. Napoleon Hill, mwandishi maarufu wa kitabu cha Think and Grow Rich, anasema the starting point of all achievement is desire. Bila hamu ya mafanikio hakuna chochote kile ambacho kinaweza kufanya kazi. So you need to have a desire. What motivates you? What makes you move forward towards success? That is desire. You need to be hungry enough of success. Just face your failures. Failures are important part of life, especially if you want to be successful. Kipindi hiki ambacho unakuwa umefeli, unajifunza mambo mengi sana. Unachotakiwa kufanya ni kuepuka kutorudia makosa hayo tena na tena ambayo yalikufanya kufeli mwanzoni. Kama umeanguka katika maisha, usijali, jaribu kuangalia hizi sababu sita. Kama kuna moja au mbili unazo, then jaribu kubadilika na kufikia mafanikio. Start where you are, use what you have, do what you can and be ready to conquer the world. Question of the day. Inawezekana kuna sababu moja au mbili au tatu katika hizi holding you back to be successful. Let me know in the comment section below.